Wana Iramba, wana Iramba mmetulia kama vile hamtaki madawati. Mimi nimetoka Unguja peke yangu nimekuja huku, wana Iramba wako wengi. Vipi, mbona mnalala? Sasa kabla sijaanza kutoa mchango wangu, kwanza nataka wakina mama msimame hapo juu hapo kwanza, tuchangamke. Kwa hiyo kwa kuamsha wakina mama kwanza natoa 50,000, tucheze huo mziki, tukimaliza nakuja kutangaza mchango wangu.
Pamoja na wewe.
Tayari bwana, nishaangalia wamechangamka. Tayari, tayari, tayari. Uko wapi utanitangaza mchango wangu?
Tunaendelea.
Aje. Mwenyekiti lako. Unaona nimewapa nafasi watu kwenda kukojoa wangeenda sana. Nimewapa nafasi watu wameenda kukojoa wangeenda sana. Ai,
Asante sana DJ.
niongee
Harambee oye!
sasa la kwangu.
Tunaendelea.
Niongee la kwangu.
Tunaendelea.
Asante, na leo tumeshatengeneza nafasi watu wameenda kupumua kidogo.
Haya, unyeshaji wa mvua hii yote ni baraka ya shughuli ya leo, na ndio maana tunaanza na maombezi. Hii ni baraka tosha na ndio mafanikio. Wakati meza wanataka kusema chochote
Kwa hiyo oza mwanangu.
kwa dakika chache.
Ukimaliza wewe.
Tutamkaribisha, alafu tutamkaribisha, watachangia, tutaendelea. Lakini ndio tunamaliza moja kwa moja ya miguu.
Iramba safi!
Safi.
Na leo tunafanya jambo jema na mvua inaonyesha kwamba tunachofanya ni jambo jema kwa ajili ya vijana wetu na watoto wetu. Mheshimiwa mbunge kutoka Zanzibar aliwachangamsha kidogo kina mama, lakini nataka nimpe nafasi sasa azungumze ile alilo nalo. Kwa heshima kabisa, Mheshimiwa mbunge, nikukaribishe uzungumze ulio nalo. Karibu sana Mheshimiwa.
Iramba safi.
Malembeka, nimezaliwa Tanzania bara, nimesoma Tanzania bara, nimeolewa Tanzania bara, lakini nikahamia Zanzibar, niko Kaskazini Unguja.
Maneno hayo.
Bahati nzuri mimi ni mdau wa masuala ya elimu. Nimefanya kazi Wizara ya Elimu kwa kipindi kirefu mpaka nilipoamua kuingia kwenye mambo ya siasa. Lakini nilianzia kwenye udiwani. Wakati nikiwa diwani nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii ndani ya manispaa ya Ilala kwa miaka 10. Ina maana uchungu wa madawati ninaujua. Ninaona uchungu na ninapambana. Nimekuja hapa kwa utashi wangu mwenyewe kwa kiherehere. Iramba oye!
Maneno ndio.
Iramba safi! Sasa kiherehere changu, mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Nchemba aliniambia, mheshimiwa, mimi leo nina kazi kweli na kamati ndio kama unavyoiona kupitisha pesa. Sasa kwangu kuna harambee. Nikamuuliza ya nini? Ah, ya madawati. Nikamwambia lazima niende. Nikamfuata Mheshimiwa Kiula akasema na mimi niko kwenye msafara huo. Nikamwambia mimi nitakusindikiza, maana kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani.
Kosa kenge.
Yaani nilibakia kidogo niseme CCM oye, maana wengine wamekimbia. Sasa basi, kwa kuamini kwamba watoto wetu tunataka wapate elimu, kwa kuamini kwamba wazazi tunasikia uchungu watoto wetu wanapokaa chini, kwa kuamini kwamba mna wanaoiramba mna uchungu, mimi sitaki kusema mengi, nataka mengi aseme mgeni rasmi.
Sadaka.
Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wanawake wote walionyanyuka kuniunga mkono kucheza na nyinyi hapo. Mchango wangu wa madawati, kwa kuwa mlisema mlipanga mpate milioni 100. Hivi milioni 100 asilimia 1 yake ngapi? Hapana, sio kweli.
Asilimia 1 milioni 1.
Mimi nataka nikuulizeni,
Asilimia 1 milioni 1.
Asilimia?
Moja.
Hivi hesabu zinaenda vizuri nyie?
Kashapiga tu.
Nauliza asilimia 1 yenu ngapi?
Milioni 1.
Mimi nimetoka peke yangu Unguja, nimekuja hapa, naomba niwakilishe milioni 1 mchango wangu wa madawati. Naomba kuipa hapa hapa. Ngoja nitoke nikamkabidhi.
Kina mama, simamani, kina mama, kina mama, kina mama, kina mama.
Asante. Asante.
Asante sana, asante sana, asante sana. Mheshimiwa mkurugenzi, tafadhali. Mchango unaendelea, mvua inaendelea, mvua inaendelea, mchango wa harambee inaendelea ndani ya ukumbi huu.
Iramba safi! Tanzania safi! Zanzibar safi!
Safi sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nitoe nafasi kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa Mkalama, Mheshimiwa Kiula, kwa heshima kabisa, karibu mheshimiwa wangu.
Makofi.
Iramba safi. Kwa Ngapi? Ni mjukuu wa Mzee Isaya Aaron marehemu, wanaomjua. Kwa hiyo nabii wa Iramba huku, nabii wa Iramba, hii mipaka imegawanywa sababu ya kijiografia tu, ili idadi ya watu imeongezeka, kwa hiyo watu waweze kupata huduma, ndio maana mipaka imegawanywa, lakini sisi ni wamoja. Mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, madiwani mlioko hapa, wadau wa elimu na wananchi wote kwa ujumla, nafikiri itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa mimi na furaha sana kuwepo hapa nyumbani. Furaha yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwigulu ambaye ni mbunge wenu ambaye mlimwalika hapa alinifuata akaniambia, wewe ni mwenyekiti. Pamoja kwamba yeye ni mbunge wenu, lakini mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa Singida. Akasema sasa tugawanyike, shughuli zimetubana hapa. Sasa wewe mwenyekiti, nenda nyumbani kule ukashirikiane na wananchi wa Iramba tuweze kuona kwamba watoto wetu, wajukuu zetu wanakaa chini, wanakaa kwenye madawati, wanaacha kukaa chini. Na yeye baada ya kunieleza hilo lilikuwa ni agizo, kwa sababu na mimi ni mdau wa huku. Ndio maana tukawasiliana na wabunge wenzetu, tukampata mbunge mmoja, tukaja naye anawasalimia sana. Lakini tukija kwenye suala la madawati, watu wengi hawatembelei shule zetu, watu wengi hawatembelei shule zetu. Wanaopata nafasi ya kutembelea kwenye mashule yetu wataona adha wanayopata watoto wetu. Watoto wanakaa chini, watoto wanashindwa kuandika, wanaandika wameinama, miandiko inakuwa mibaya, lakini hawana mazingira mazuri ya kusomea. Na mtoto akiwa hana mazingira mazuri ya kusoma, hata matokeo yake hayatakuwa mazuri. Lakini Iramba hii ina historia nzuri ya elimu. Wasomi wengi wametoka Iramba, kweli sio kweli? Wasomi wengi wametoka huko. Lakini shule za wakati ule na wakati huu ziko tofauti. Ndio maana sasa tunataka shule hizo zirudi kama zilivyokuwa wakati ule. Na jukumu hilo pamoja kwamba ni la serikali, ni jukumu la kwetu sisi. Sisi kama wazazi, sisi kama viongozi, sisi kama wadau wa maendeleo. Awamu ya tano ya serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais mwenyewe ametoa agizo watoto wote wakae kwenye madawati. Ametoa agizo. Lakini pamoja na agizo hilo kutolewa, huo ni wajibu wetu. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono rais kwa agizo lake, lakini pia tunatekeleza wajibu wetu, wajibu kama wazazi na wajibu kama viongozi. Na serikali ya awamu ya tano imekuja elimu bila malipo, elimu bila malipo. Sasa elimu bila malipo maana yake watoto wengi ambao wasingeweza kwenda shule sasa hivi wametolewa, wameandikishwa. Kwa hiyo ni jambo jema, ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha watoto wetu wote wanapata elimu, na unataka iwe elimu bora. Ukosefu wa madarasa, ukosefu wa madawati hauhalalishi watoto kukaa nyumbani. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto, na watoto wao tumewaona sasa wako shuleni wanakaa chini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa tunatakiwa tuweke miundombinu, tuweke madawati yawepo ya kutosha, madarasa yawepo ya kutosha. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama viongozi, tunao wajibu. Ndio maana kwenye elimu bila malipo tunahimiza wazazi, wananchi, tujenge yale maboma, tuanze kutafuta pesa za kufunika. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ya madawati, ambayo ndo hapa sasa tuko leo kwenye shughuli ya madawati. Lakini kitu cha msingi zaidi, Ukinunua dawati utakuwa umetekeleza wajibu wako na utakuwa umeweka kumbukumbu kwamba mimi nilishaweka dawati mahali fulani. Wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wa mwenzio ni. Kwa hiyo hata kama huna mtoto pale shuleni, amesimama mtu mmoja amesema ni daktari. Huyu daktari kwani ni mtoto wako wewe? Si mtoto wa mwenzio, lakini anakutibu hapa. Kwa hiyo tunaposema tuinue elimu, watoto wetu wasome, watakwenda kwenye fani mbalimbali na watakuja kutuhudumia. Kwa hiyo sasa ni jambo muhimu sana sisi kuhakikisha suala la elimu linapewa kipaumbele. Sasa hivi kauli mbiu ni kuhakikisha watoto wanakaa kwenye madawati, watoto wanakwenda shule. Mliona juzi juzi naibu spika alipeleka pesa kwa rais bilioni 6. Mliziona au mkuziona? Zilibanwa zile pesa zikaenda kwa rais, lakini hazikwenda na maneno matupu, zilikwenda na maneno kwamba zinunue madawati, zinunue. Kila jimbo litapata madawati 300. Kila jimbo litapata madawati mangapi? Na hili si jimbo, yatakuja. Bora hata mshangili jamani. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila mbinu itakapofika mwezi wa 6 watoto wote Tanzania wawe wanakaa kwenye madawati. Mkoa wa Singida tuna historia nzuri. Sisi tulikuwa wa kwanza kukamilisha maabara kwa 100% maabara na madawati vivyo hivyo. Tunataka mwezi wa 6 tuwe wa kwanza. Ndio maana tunashirikiana. Mimi nikiwa siko Mkalama, atakwenda Mwigulu, atakwenda Sima, atakwenda Mtuka, tunazunguka kote, tunasema mpaka kieleweke, mpaka kifanyeje? Na hatuishii hapa tu, tunatafuta wadau wa maendeleo. Ndio maana amesimama hapa mtu wa NMB akasema tunaomba madawati 30,000. Ndugu yangu, mtakayopata yanatosha, hata msipotupa 30,000 mtakayotupatia yanafanyaje? Wanasema kidogo kidogo. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Kwa hiyo mtu yoyote aliyoko kwenye ukumbi huu atambue kwamba amebarikiwa na atambue kwamba amepata nafasi ya kutekeleza wajibu wake, wajibu kama mzazi, wajibu kama kiongozi. Na leo ni siku ya kujivunia, lazima uingie kwenye kumbukumbu. Ndio maana mkurugenzi alisema mwenye chochote alete, mwenye chochote afanyeje? Shilingi 10,000 ikikosekana 500 sio shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo kila mtu alichotoa ni kikubwa kwa kadiri alivyojaliwa. Na mimi nichukue nafasi hii niwapongeze walioandaa hafla hii, wameipangilia vizuri. Tumeona uongozi wa kwenye kata, tulipotoka hapo ukaja uongozi wa vyama vya siasa. Lakini jamani, hapa hatupigi kampeni. Lakini tunaposema hivi vyama vingine zipo, bendera zao zipo. Sasa lazima na wenyewe waje watekeleze wajibu. Wanasoma shule ambazo hizo shule ni za watu wote, hazibagui chama. Walikuwa na wajibu wa kuwepo hapa, wachangie chochote kilichopo. Hatusemi lazima utoe shilingi kadhaa, utoe chochote ulicho nacho. Tumeona viongozi wa dini wako hapa, kuna umoja wetu wa kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine wako. Kuna shirika Financial Services hapa imekuja, imealikwa. Huo ni wajibu, unatekeleza wajibu. Kuna mwalimu mmoja alisema, wewe ukifa leo hii utakuwa umeacha kitu gani? Yaani wewe utakumbuka kwa kitu gani? Au ukishazikwa basi watu wakirudi nyumbani unakumbukwa na ndugu zako tu. Inatakiwa kila mmoja wetu awe na utashi, awe na nia ya kuacha kitu kitamfanya ambacho kitamfanya akumbukwe. Na kwa tunapozungumza sasa hivi serikali ya awamu ya tano, sisi tulioko tutakumbukwa kukumbukwa kwa kuleta elimu bila malipo, tutakumbukwa kwa kujenga madarasa, tutakumbukwa kwa kuchangia madawati. Ndio maana waandishi wa habari na washukuru nao wamechangia. Wangeweza kupiga tu picha zao na nini wakaondoka, lakini si kuchangia, wataandika. Wakiandika watahamasisha watu.
Na hapa tulikuwa tunapiga picha, tunarusha, tunaambia jamani, angalieni huku watu wa Kioboi wanachangia madawati. Niwapongeze sana. Lakini pia hesabu zilipokuwa zinakwenda mimi zilinifurahisha. Nikaona ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo? Mimi nilikuwa najumlisha. Sio tunajumlisha na nyinyi. Tulikuwa tunajumlisha hata hela zilizopatikana tumejumlisha. Kwa hata wahasibu wasipotuma tunazijua sisi ziko ngapi. Tulikuwa tunazijumlisha. Tunaamini pesa hizo zitakwenda kununua madawati. Tunaamini walioahidi nao watatoa mchango wao, madawati yatakuja na pesa zitakuja. Mbunge wenu, ofisi ya mbunge pamoja na michango yenu ambayo mmetoa itatoa madawati 501. Madawati 500 na ambayo yana thamani ya shilingi milioni 41. Milioni 40. Yule mwalimu yuko wapi? Mwalimu yuko wapi? Mwalimu aliyewakilisha walimu. Ulisema umechangia shilingi ngapi? Milioni 20 ngapi? 29, si ndio? 29.
29,640,000.
Ukijumlisha na 41 unapata milioni 70. Kweli sio kweli? Kwa hesabu za haraka, kama hujajumlisha chochote kile, tumepata milioni 70. Ukijumlisha na ya Zanzibar ya Muungano inakuwa ngapi? Tumpigie makofi mbunge wetu. Lakini pia sasa na aliyetumwa na mbunge na yeye anatoa milioni 1, anatanguliza 500,000.
Haya, makofi kwake, makofi kwake. Hivi tosha, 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 tosha.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja, tuko kila mtu amshike mkono jirani yake amwambie tumefanya kazi kubwa.
Inshallah.
Tujipigie makofi wote.
Wa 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 wa.
Basi nitoe shukrani nyingi kwa niaba ya mbunge wenu kwa kazi kubwa mliofanya. Mbunge wenu anahangaika usiku na mchana halali, na jambo hili tukishirikiana na sisi na Wazanzibar tunawathibitishia kwamba wilaya hizi mbili, wilaya hizi ambao ni Iramba kwa lugha moja, Iramba kama ilivyokuwa zamani mpaka itakapofika mwezi wa 6, swala la madawati litakuwa historia. Litakuwa nini?
Historia.
Na mkuu wetu wa wilaya tunamwombea endelee kubaki hapa hapa, endelee kubaki.
Amina.
Na wabunge kwa maana ya Mwigulu na mimi tutawatumikia na mtuamini kama mlivyofanyaje, mlivyotuamini.
Tuamini. Sawa.
Msiwe na mashaka. Mwigulu angekuwa na mashaka asingeniambia mimi nifanyeje, nije hapa. Mimi nalo gari langu mbovu, lakini leo nimekuja na gari la Mwigulu, gari la kiwaziri. Si mambo safi haya?
Safi.
Iramba safi, Iramba safi.
Safi. Safi.
Mwisho kabisa, mkurugenzi na watumishi wote walioko wilaya zote mbili kwa maana ya Iramba, niwape pongezi. Natambua kwamba mko kwetu, mnatutumikia sisi, msichoke. Walimu na wafanyakazi wengine wakuu wa idara waliochangia sio watu wa Iramba, sio watu wa, lakini wamewiwa kwa sababu ni Watanzania, ni wazalendo wa kweli, wametoa kwenye mishahara yao, wameamua watoto wetu wakae kwenye madawati. Ni jambo la kujivunia na tutakuwa tuko pamoja, na maslahi ya watumishi wote tunayalinda na ustawi wenu. Tutahakikisha mambo yenu yanakwenda vizuri. Na mkisikiliza hata bungeni tumezungumza swala la watumishi waongezewe kwenye halmashauri, na maslahi ya watumishi tunazungumza, madeni ya walimu tunazungumza, hospitali, mambo yote Tunazungumza na tunazungumza sisi. Kwa hiyo mtuamini, tunawatumikia, msikate tamaa. Tutaboresha mazingira ya kazi. Hapa ni mjini, lakini wako wenzetu wako vijijini zaidi. Tunajaribu kuboresha barabara zichongwe, vituo vya afya viwepo na umeme uwepo kwenye vijiji vyote. Kwa hiyo mazingira ya ufanyaji kazi yatakuwa mazuri, na pesa zetu za mifuko wa jimbo tunazopata tunazipeleka kwenye madawati, tunazipeleka kwenye kuhudumia afya, kwenye kuhudumia elimu, na tunashirikiana. Kwa hiyo niwapongeze sana, nasema asanteni, nawatakia muwe na siku njema, na mnaporudi nyumbani mfikishe salamu zetu. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii yote mimi niseme raha. Niseme raha kwa kweli, harambee inakwenda vizuri, lakini awali ya yote niseme kwamba michango yote iliyopokelewa iko mikono salama. Iko mikono salama kwa maana kila mmoja aliyechangia anapata stakabadhi, na tutazitaja kama ifuatavyo. Nitaanza na kanisa la Wasabato, naomba apate stakabadhi yake. Sabato, Mama Salaweru Petro, Mama Helena Saningu, kanisa la Wasabato. Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini nilikuwa na jambo moja, Mheshimiwa Mkurugenzi, lazima tuweke chatu. Hotuba ya mgeni rasmi hapa, mimi nilikuangua sakafu la moyo ili kuithibitisha hotuba ya mgeni rasmi, hili kapo lisiende hivi hivi. Naomba kwa sababu wanaharambee wamekaa muda mrefu, wafanye zoezi la kuinuka mwenye shilingi moja, mwenye shilingi mbili, ili tuishereze hotuba ya mgeni rasmi. Haya, kuna mabadiliko kidogo, lakini zoezi litaendelea. Mheshimiwa Mkurugenzi, tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe jambo moja kwa utaratibu. Meza kuu ikishamaliza hatutakiwi kuendelea, lakini kwa kuwa tuko kwenye jambo jema, naomba nivunje utaratibu kwa ruhusa yako kama utaniruhusu. Nakushukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe mganga mkuu wa wilaya, kuna jambo anataka kulifanya. Dr. Karibu.
Dokta. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, harambee safi. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mbunge, kwa taarifa tu, hawa Wanyiramba ni wajukuu zangu, hawa Wanyiramba ni wajukuu. Nikiwa nimekaa pale, nilipokea simu kutoka kwa mzazi wangu Tarime, akaniambia kuna tukio gani, mbona leo upokei simu? Akasema kwamba kuna, nikamwambia kuna shughuli ya harambee ya kuchangia madawati. Akasema shughuli hii inaendelea hata Tarime. Lakini kikubwa alichoniambia, akaniambia kwanza anawakumbuka sana wajukuu zake na waradhi kwa yale yaliyotokea miaka ile iliyopita, hayakusababishwa na sisi, ila yalisababishwa na wenzetu waliotangulia miaka ile. Sitaki kuyasema, mkajishuhudia mko bondeni huko.
Akasema kwamba waambie nawapenda sana na hiyo radhi yangu haiji mikono mitupu. Akanitumia M-Pesa ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ninazo taslimu hapa. Sasa basi akasemaje? Kwa sababu babu ni mtu mkubwa sana na anapoenda kwenye shughuli haendi mwenyewe. Akasema, mwanangu, najua una watu wa Musoma wenzio huko, kwa hiyo wachangie hiyo 50,000 niliyoileta. Ukishamaliza wajukuu nao wanishike mkono, alafu ndio wasilishe mchango kwa mgeni rasmi. Sasa nitaanza na utaratibu. DJ, utawaleta watu wa Musoma kuja kutuunga mkono kuwachangia wajukuu zao. Mheshimiwa Dasi, jiandae kutoka hapo juu na wengine wote huko juu. Watu wa Musoma wenzangu, nawashukuru sana sana sana. Sasa akaniambia kwa sababu wewe ni mkuu wa idara, kuna wakuu wa idara wenzio ambao wote ni wanangu, waiongezee hiyo 50,000 hapo. DJ,
Wako idara. Anasema yeye ana mkuu wa idara na wakuu wa idara wenzake wale waongezee 50.
DJ, nashukuru sana. Sasa kundi aliyosema ni wajukuu zake, maana wajukuu ndio wanaomsindikiza babu kwenda mtoni, kwenda shambani, kwenda sokoni, maana babu alishazeeka haoni. Wajukuu hao wanaanzia waheshimiwa madiwani wakifuatiwa na wengine wote, wajukuu wote kwa ujumla.
Mgeni rasmi, nataka niseme kwamba huyu ni mjukuu wetu, huyu ni mjukuu wetu. Unajua mjukuu akimwona babu, yaani Nimuulize maswali mawili matatu. Kule ulikotoka hakuna Isanzu?
Ipo.
Makao makuu huku si ndio kwetu? Tuliwaachia Isanzu kule. Mnunue je?
Ipo. Tuendelee, weka pesa usiulize haraka.
Mjukuu, sio babu, ni mjukuu. Kule mjukuu wetu, mjukuu wetu, mjukuu wetu.
Asante sana daktari, nafikiri nataka msaada wa kupata hesabu. Waliosomea kazi hiyo naomba msaidie kuhesabu furushi hili ili mgeni rasmi apate kutangaza kwamba zimepatikana shilingi ngapi. Mheshimiwa Mkurugenzi, tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukuomba radhi, na kwa kuwa jambo hili ni jema, tutaendelea kuvunja protokoli kwa ruhusa yako. Namuomba mtu mmoja anaitwa Mzee, kama yupo. Mzee yupo?
Mzee.
Iramba juu. Sasa naomba nataka watu wacheze mziki. Na hao watu nitawalipia, lazima nicheze. Kuna wale ndugu zetu ambao tunawajua. Yuko mzee Kisumo, yuko Nyaoni.